Yo, mambo vipi? Karibu sana kwenye E-Talk ya Rick Media. Mimi naitwa Lanka Ting and of course, kama unavyofahamu Rick Media ni Ting, sehemu fulani hivi ambayo unakutana na exclusive yote ya burudani, lakini pia hata ambayo sio ya burudani, lakini unakutana nayo hapa. Niko na Feti by the way. Niko naye hapa, nataka nipige naye story mbili tatu and of course ameachia video mpya, video ya ngoma mnafanyaje, right?
Fanyaje? Na asante sana.
Bonge moja la ngoma, hongera sana. Kwanza unajisikiaje kuwepo kwenye ofisi ya Rick Media leo?
Oh, I'm honored. Nafurahi sana kwa kweli.
Okay.
Yeah, ni media kubwa, kwa hiyo nafurahi sana kuni have leo.
Okay, audio ya Mtafanyaje mlitengeneza muda gani?
Audio imetoka mwezi uliopita.
Okay.
January, mwishoni mwishoni pale.
Mapokeo yake ulionaje?
Mapokeo yake mazuri. Japo bado nahitaji support kubwa sana, yeah.
Leo umeachia video yake toka asubuhi, right? Mapokeo mpaka sasa hivi?
Mapokeo ni mazuri kwa kweli. Naona a lot of people wananitafuta kunisapoti, wengine wananipa hongera kwa sababu ya creativity ya video. Kwa kweli ni mapokeo ambayo sikuyategemea. Wakati natoa wimbo nilikuwa nawaza, Mungu wangu sijui itakuwaje, lakini tumefanya jamani.
Ndani ya Mtafanyaje umewataja mastaa wengi sana, kina Zuchu, kina Diamond, right? Kina Lulu, kina Majizo, right? Kina Harmonize, kina Kajala.
Yeah.
Katika hao majina yote ambayo umeyataja, kuna hata mmoja ambaye alikucheki, yo mbona umeniimba na vitu kama hivyo?
Hapana, labda RUSHAYNA tu ashai kuweka vikopa kopa vya nani basi.
Muli umemtaja Manara na RUSHAYNA.
Yes.
Akaweka vikopa anapenda yule.
Kwa sababu naona katika watu ambao wametagiwa sana ni RUSHAYNA, so naona alikuwa na show love tu.
Okay. Na ulitoa wakati wa upepo kabisa.
Yeah, nashukuru kwa kweli. Kama ame appreciate, I'm happy.
Okay. Kwenye game ya Bongo Flava watoto wa kike ni wachache sana. Na wengi ambao wanakuja mara nyingi wanakuwa wanakatishwa tamaa na vitu vingi na vitu kama hivi hapo. Wewe mpaka sasa hivi toka uko ndani ya game, tayari uko mwanafamilia wa muziki wa Bongo Flava. Niambie changamoto ambazo unakutana nazo.
Kwa kweli changamoto ni nyingi. Yaani mimi hadi nikija nikamwona mtu amesimama kama kina Nandy, kina Maua, kina Sarafina, kina, yani na hapa, yani big up kwa sababu salute kwa sababu changamoto ni nyingi jamani.
Salute.
Sana sana kuna mambo ya mahusiano. Sehemu nyingi sana tunapoenda tu watu wanaweka mapenzi mbele sana kuliko kusaidia. Na pale ambapo kabla ikitokea
Umekataa nini?
umekataa nini, mtu anakufanyizia, yani huwezi kwenda mbali hivyo, yani kwa kama wewe ni mtu wa kukata tamaa sana, unaishia hapo. Mimi kuna kipindi nilikuwa nasema sijui niache tu, lakini nashangaa ni kitu ambacho kinanipush bado, na nikikaa bila kufanya muziki naona kama vile kuna kitu napoteza. Kwa hiyo tunaendelea kupambana hivyo hivyo, lakini labda tu niwaombe jamani wakaka, ambao mpo kwenye nyadhifa tofauti tofauti ambao mnaweza mkapush sanaa sana sana kwa wadada. Mahusiano yapo ndio, lakini pale ambapo mnaweza kusaidia bila ku compromise. Hasa tukiamua kwa mfano kila mtu tukawa labda tunalala naye or something, tutalala na wangapi jamani? Hapo hapo tena hamtaki kutuoa, hapo hapo tena jamani tusaidieni tu, kwa sababu tufanyaje sasa? Tukae nyumbani, tulale nyumbani au tufanyeje? Yani tusaidieni tu jamani, acheni roho mbaya, mtusaidie, mtusupport. Tukikaa nyumbani mtatuhudumia?
Sawa, mwaka jana mwezi wa 7 kabla sijakosea, ulitambulishwa chini ya lebo ya Masauti, right? Kama sijakosea, Ulitambulishwa pale.
Yeah.
Hebu niambie dili lako na Masauti iko vipi?
Nilitambulishwa ndio, lakini kuna mambo haya kwenda sawa sana, lakini ni watu ambao bado wanisupport. Hata leo nilivyotoa video yangu, mtu wa kwanza mimi kumtumia alikuwa Fasi Masauti, na amependa kazi yangu. Ni mtu ambaye ananisupport popote ambapo nahitaji support ananisupport. Japo kwa labda kwenye makubaliano tulishindwa kukaa poa, lakini ni watu bado ambao wananisupport sana.
Kwa sasa hivi uko nje ya lebo, hauna lebo yote?
Na sasa hivi sina lebo jamani, nichukue wenye lebo zenu.
Mara nyingi tumekuwa tunaona kuna vitu ambavyo vinakuwaga haviko sawa kwenye labels.
Yeah.
Kwa mfano kama siku ya leo Harmonize anailalamikia lebo ambayo ametoka kuhusiana na masuala ya mirabaha na vitu kama hivyo, kwamba kuna kazi ambazo alizifanya akiwa ndani ya lebo ile, lakini mpaka sasa hivi washikaji wanakula hela na haishawahi kuwalipa na vitu kama hivyo. Kwako wewe ndani wakati uko Masauti ulitoa ngome, umiliki ukoje?
Yeah, nilitoa. Good thing katika kwenye mimi kufanya kazi na Masauti, Tulikuwa Masauti ni aliamua kusupport kwanza kipaji, aone tunapoelekea tutafika wapi ya kabla ya mkataba.
Kabla ya mkataba.
So makubaliano, umiliki bado ninao mimi kwa sababu bado sikuingia kwenye mkataba nao, lakini ni watu ambao wamesupport ngoma mwanzo mwisho.
Hawakushtuka kama inaweza kukuletea shida? Tunakumbuka Chidi Kili walitoka Kings kwa wanalalamika hapa tuna mkataba tuishi na vitu kama hivyo.
Hapana, Masauti hapana, hawakuwa hivyo tu. Tulivyoona kwamba nimeshindwa kuingia kwenye mkataba nao, basi wakaniachia vitu vyangu nikaendelea na nani nao, wakaendelea kunisupport. So
Kilichosababisha sasa kushindwa kuingia kwenye mkataba ilikuwa ni nini haswa?
kuna vitu tu vilikuwa vinanibana.
Okay.
Kuna vitu ambavyo mimi napenda sana kuvipata kwenye management.
Okay.
Mfano nataka management ambayo ita value kazi yangu pia, kwa sababu mimi apart from muziki mimi ni daktari.
Okay.
Nataka management ambayo ita value kwamba mimi ni daktari na pia mimi ni msanii. Yani nichukue mimi as a package.
Okay.
Ya vingine vinaelezeka.
Kwa hiyo kwa kumaanisha kwamba Masauti walishindwa kufanya hivyo vitu vyote kwa wakati mmoja.
Sio kama walishinda.
It means pale hamjasaini deal inamaanisha kwamba kuna vitu vilishindikana humu ndani.
Ya, kuna makubaliano tu mengine hayakufikiwa. Lakini Masauti pia ni watu ambao wanataka kama mtu ameingia kwenye muziki, anaingia kwenye muziki, mambo ya huku na huku tena ni watu ambao hawasupport sana. Kwa hiyo yeah, katokea lililotokea.
Sawa, sasa hivi unafanya muziki ukiwa nje ya lebo. How do you manage kutoa videos, audio kwa sababu ya kazi ya udaktari?
Vyote.
Okay.
Vyote. Alafu pia as I said, Masauti pia bado wananisupporti.
Kwa hiyo bado wanatoa mtonyo japokuwa mko ndani ya mkataba eh?
Wewe, hiyo ni siri yetu. Masauti wananisupporti na watu ambao wako behind wananisupporti sana. Na mimi mwenyewe pia najipush hivyo hivyo. So, yeah, vitu vinaenda.
Haya, tutajie sasa wasanii ambao unahisi kabisa yani kwako hawakai, mkikaa kwenye stage moja hivi. Lazima wakae wasanii wa kike, nitajie hapa chap chap. Najua kwenye kichwa chako wapo. Tupe hapo chap chap.
Lakini jamani, huko ni kwa ubaya kwa sababu
Sio kwa ubaya. Sio kwa ubaya. Ni competition kwenye game, ni kawaida. Sio kwa ubaya.
kila mtu ana nafasi yake bwana.
Ulimtajaga Zuchu unakumbuka? Kumbukumbu zipo.
Mimi ngoja kwanza niseme mimi mwenyewe. Mimi kwanza najiamini.
Okay.
I believe ni, yani kitu, hii ni kitu ambayo nimezaliwa nacho na kitu ambacho na uwezo nacho. Kwa hiyo popote nitakaposimama mimi I think I'm the best. So yeah.
Yoyote yule hata asimame nani.
Mimi kwa kweli nahitaji tu support. Yaani nikipata hiyo support basi, lakini mimi kama mimi najiweza.
Sure, kuna kitu ndani yako. The first time nasikiliza ngoma yako nilihisi kabisa humu ndani kuna kitu. Hata nilikwambia unakumbuka eh?
Yes.
Niliona kabisa humu kuna kitu.
Sasa ndo watu kama nyie ndo mnanifanya mimi niendelee kuona kwamba there is something. Kwa nini nilale na kitu wakati naweza kukitoa huko?
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini bado tu watu hawaja, yani sijapata masikio ya watu wengi, lakini naamini kupitia Mnafanyaje, kupitia Asali, kupitia Kiranga, nani yangu bado inazidi kupanuka. Yes, kwa watu watanijua, watanifahamu na wataendelea kunifollow.
Zilizuka stories za Diamond na Zuchu kwamba wako ni mahusiano, lakini at the same time ni mtu na bosi wake, kwamba Zuchu ni msanii wa Diamond. Hii kwako imekaaje?
Mimi naona poa tu.
Unaona sawa?
Mimi naona poa tu as long as kazi zao zinaenda, iko poa tu.
Na ulivyokuja kusikia kwamba wameachana, ulipicture mziki wa Zuchu kwa picha gani?
Mi naona kama vile ni watu ambao hawajaweka sana mapenzi mbele. Yaani wameamua tu kuchukua kama hiyo picha. Kama watakuwa kweli kwenye mahusiano ni kweli, kama sidhani kama wanaweza wakafanya mziki wao uweze kuathiriwa kivyovyote na mapenzi. So ikitokea wameachana, najua kazi zao zitaendelea.
Wewe unaweza kufanya kazi na mpenzi wako kwenye kazi hii ya muziki, kwamba labda akawa meneja wako na vitu kama hivyo. Unaweza au unasema tu kwa sababu haijatokea?
Mpenzi au meneja au whatever, anatakiwa tu ajue mipaka yake kwenye kazi. Kazi ni kazi, mapenzi ni mapenzi. Kwa hiyo mkiweza kutofautisha hivyo vitu viwili, nahisi mwendo ni ule ule.
Okay. Sawa, tuko mbele ya kamera za Rick Media. Hebu naomba uzungumze na mashabiki zako.
Mashabiki zangu, kazi yangu ya Mnafanyaje imetoka. Ni kazi ambayo Nimeiwekea sana juhudi na ni kazi ambayo naona inagusa jamii, inagusa dada tofauti tofauti, kuuliza jamani mnafanyaje na sisi tunataka kuwa up there. Kwa mfano kwa mimi nauliza wenzangu wale ambao wameshafika huko wanafanyaje fanyaje. So kazi ipo tayari, inapatikana YouTube, creativity ni kubwa. Nimefanya na director Nico. So naombeni mnisupport jamani. Na pia kwenye social media napatikana kwa jina la Fetty. Nimeweka udambi udambi Phetty Fetty Official. Na sasa hivi wimbo wangu unapatikana kwenye streams zote jamani. Ni nyie tu. Ukiwa una Shazam, ukiwa una audio, ukiwa una kitu chochote una. Yeah, so supportini jamani.
Kuna chochote cha kumalizia kuhusiana na industry kwa pamoja, yani hivyo?
Nawapenda. Kwenye industry labda niseme tu na wasanii wenzangu tusapotiane, na kwa wale ambao wako kwenye sehemu ambao wanaweza wakasupport au wakapushi mziki, tusibaniane jamani, tusaidiane tu. Maisha ya leo, leo hiki, kesho hujui kesho mtu atakuwa nani. Kwa hiyo tusapotiane pale ambapo una uwezo wa kumsupport mtu, just support.